Ndio maana saizi vinaelea tu kibao. Mimi sikuwa sioni jezi kwenye vibanda kama hivi vioksi. Jezi unaikuta kwenye duka la Kioko kina Shaffih Dauda. Kijezi kiko pale foma pale, mtu anauza machungwa hapa nje, jezi inapigwa na vumbi pale naelea tu. Wanasema sisi hatujatoa jezi. Mara hiyo ya Azamu hiyo. Ngauliza ya Azamu nini godauni? Maana Azamu kuzungumzia wana magodauni yao. Ili tujue jezi. Kama jezi vipi? Semeni mbaya, usiseme ya Azamu. Ya Azamu si timu. Shida iko wapi? Kama mngetuambia sio timu tungesema tuanze kujadili, lakini Azamu hiyo washafeli. Sasa sisi huu uzi unaona huu? Umeona hii? Hii Mbeti ni bilioni 26. Umeona hii? Sunderland only one. Sunderland ni Simba na Simba ni Sunderland. Hii ndio jina letu la kwanza kabla kuja Simba. Sawa? Tumebadilisha mwaka 72 kuja Simba. Maana hii ndio mama huyu Sunderland.
Sanda
Leo Sunderland anatoa jezi hivi atafeli? Hii ndio kwanza ligi, hii first, hii trailer hii. Hii ya ligi hii trailer.
mambo mengine bado.
Mambo bado. Sasa hapa unajua nimevaa shilingi ngapi huyu na huyu tu. Sitaji hao wengine, huyu na huyu. Unajua shilingi ngapi? Hii 26, hii bilioni 4. Ukijumlisha unapata 30. B 30 watu wawili tu. Sasa alafu kanu jezi hiyo, hii jezi inatakiwa iuzwe bilioni 1. Cristiano Ronaldo nimeona clip kwenye YouTube amenunua hii jezi ya Simba nyekundu, ameivaa na akionyesha logo ya Simba kwamba kaielewa, kaikimbilia na kainunua. Amenunua ile jezi bilioni 5.7.
Cristiano Ronaldo kanunua jezi ya Simba.
Cristiano Ronaldo kile kanunua jezi ya Simba. Sasa jiulize kama Cristiano Ronaldo anunua jezi ya Simba, wewe gongo wazi unakosaje kuinunua hii jezi? Nikuibie siri, Mzaramo halisi. Mwanamke wake ni gongo wazi kindakindaki.
Msalamu wa Yanga.
AKA sasa hivi kivula vumbi, Mzaramo wa Simba. Mzaramo halisi unamjua wewe. Nimekutana naye leo asubuhi, mimi ndo kaniletea uuzi unauona. Mzaramo halisi ndo kaniletea uuzi. Ananiambia mke wangu kaipenda hiyo. Hizi jezi mjini zishaisha hamna ujue. Saizi hii tafuta. Hii mtu anayo saizi ukigusa utaambiwa 200,000. Hii ukigusa saizi 200,000. Juize mpaka Simba Day itauzwa shilingi ngapi? Itafika bilioni 1 hii. Hii jezi.
Bwana Mnandi, tumalize na hili hapa. Usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Una wasiwasi na mchezaji yeyote ambaye amesajiliwa msimu huu?
Nikisema mimi nina wasiwasi nitakuwa mnafiki. Kwa sababu hao waandishi wa habari wa mchongo wa nchi hii miaka yote Simba wakisajili utasikia yule kalala miaka 10 hajacheza mpira, yule kwanza babu yule. Yule mtoto wa miaka 15 atawasaidia. Wamemwacha fulani. Lakini mwaka huu toka tumeanza mpaka leo sijamsikia hata mmoja. Hata kusema kujikuna labda mbwa anamng'ata hakuna. Sasa nikajiuliza kwani kuna nini nchi hii mwaka huu? Mimi naona mwaka siuelewi. Kuna nini kwani? Hakuna alozungumzia Simba usajili wake mbovu, lakini ndugu zetu hao wameleta mchezaji mimi sijui nasikiliza siku ile kitenge na hasa huyu Maxi, huyu Lungu Maxi, hii itakuwa topazi ya zamani. Miaka panzia haina shida. Mashindano yenyewe ndo tarehe 6. Simba inaenda kuzaliwa upya. Simba inaenda kuzaliwa upya. Simba imezaliwa tarehe 7, tarehe 8, sawa, mwezi wa 8, sawa, 1936. Sasa mwaka huu tumekosea kitu kidogo kilichokosekana tu tarehe ya kuzaliwa. Tunatimiza miaka 87. Sawa? Tumekuwa nafasi ya 7 barani Afrika. Si unanielewa? Tuko nafasi ya 7 barani Afrika na tunatimiza miaka 87. Kwa hiyo ile tarehe nayo ingelingana, alo mambo angekuwa gudi zaidi. Ila sio mbaya sana. Kwa sababu mwaka na nafasi ya kimataifa iko mule mule. Kwa hiyo safi kabisa. Kwa hiyo ni mwaka wetu wa sherehe zaidi. Kwa sababu wenzetu wao tamasha wanafanya siku yoyote hata kama hakuna dharura. Hawana tarehe maalum, wanajua tarehe walozaliwa. Wewe umefungwa kitambaa cheusi, mamako hajakwambia umezaliwa lini, utajuaje umezaliwa lini? Utabaki kushangaa tu. Na ndio maana wanasema Simba hajawahi kucheza fainali, kacheza mwaka gani? Yeye hajui alivyozaliwa. Atajuaje kwamba Simba kacheza fainali? Lazima kwenye historia lazima uanze na moja. Wao moja hawaijui, utaipataje namba 10? Kwa mpaka saizi wanaelewelewe tu. Ndio maana kwamba wameleta kivula vumbi wako kule saizi. Sasa hivyo kuwaona kokote waite kivula vumbi. Hilo ndio jina lao jipya. Sio utopolo sio nini? Jina la utani huwezi kujipa mwenyewe. Tutakuwa tukupe sisi watani wako. Wale wanaitwa kivula vumbi. Mwaka huu hawana jezi.